لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل لنا في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. الآية. أيها المسلمون الكرام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo maudhui ambayo tutakayokumbushana ni kuwa Mtume ameingia Madina, mambo gani aliyafanya ndani ya Madina, ni mambo gani aliyaasis ndani ya mji wa Madina. Ameingia Madina kama ni kiongozi wa umma, ametanguliza mabalozi wake, akenda balozi kama yule akaujenga mji wa Madina ukawa ni dola Islamia. Sasa Mtume anatoka Maka anaingia Madina. Je, yeye kama kiongozi, fikra yake, mawazo yake ni mambo gani anafaa kuyafanya ndani ya mji ili wale raia walioko chini yake wamuone, watambue kwamba huyu ni kiongozi ambaye anafaa kumfuata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia ndani ya mji wa Madina, ndani ya mji wa Madina kulikuwa na makabila mawili ambayo hayaishi vita, Aus na Khazraj. Haya makabila kutokea mababu zao, wao ni watu wa vita tu, vita kwa vita. Lakini siku alipoingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina, yani ni kana kwamba hakukuwa na vita miaka yote. Mtume aliyaunganisha makabila haya mawili, Aus na Khazraj, yakawa badala ya kupigana yakaangukia ni mapenzi ya hali ya juu ndani ya mji wa Madina. Ikawa ni matangamano ambayo kwamba hayajawahi kuonekanapo nyakati za nyuma. Aus na Khazraj wakawa wana mafungamano ya hali ya juu. Hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipoingia ndani ya mji wa Madina. Na kutokamana na mnasabu wa Tukiwa ni walimu, tukiwa ni maimamu, ikiwa ni viongozi wa jambo lolote, mahala popote tunapokuwa tumetawala, kuna walioko chini yetu. Jambo ambalo ni kubwa mimi na wewe twafaa kulifanya ni kufanya haraka kukimbilia kuwaunganisha wale watu ambao wana utesi. Kitu cha kwanza. Pili ni kufanya mbio kuhakikisha kwamba raia wangu wao kwa wao wapendana. Tatu ni kufungamanisha raia wawe hawana tofauti zozote, ni kwamba muamala wao yani ni kama ni ndugu waliozaliwa na baba mmoja mama mmoja. Na ndicho alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, kitu alichokifanya mahala aliposhukia palikuwa ni katika uwanja ambao uwanja ule baada ya kuulizia historia yake akaambiwa ni wa vijana wawili mayatima. Akaulizia ni nani msimamizi wake, akaelekezwa kwa msimamizi wake, na akaulizia alipompata, akaomba kuuziwa ardhi kama ile. Hakuichukua kwamba madamu ni ya mayatima, madamu wenyewe ni mayatima tukainyang'anya, kama namna ambavyo mimi na wewe leo hii twafanya. Mimi na wewe tukiwa ni maami wa mayatima fulani, mali ile tutaitumia tunavyotaka sisi. Ni makosa, sivyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ni ya mayatima na kuulizia nani anayewasimamia, akapata ni mmoja katika maami zao, akenda kwake, wakaandikishiana kwamba amuuzie ile ardhi, sio ampe, na akawaambia kabisa lengo la kuinunua ardhi hii nini? Ni kwamba ni atakhidhahu masjidan, ili niifanye kuwa ni msikiti, nijenge msikiti hapa ambao ataabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauziwa ardhi kama ile. Alipouziwa Mtume pale pale akaondoka, akawafuata masahaba zake, akenda akawaambia, tayari nishaipata ardhi na naeka msingi wa msikiti. Mtume akaanza kuweka msingi wa msikiti yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba na wao walipomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi ile ya kujenga, wakawa wana maneno wanayasema, la in qa'adna wan-nabiyyu ya'malu fadhaka walana al-amal, ikiwa tutakaa hivi na mtume wafanya kazi, basi sisi ni bora zaidi kuifanya kazi hii kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoona hali ile, wakawa watokwa na maneno haya, Mtume akawa yuwaangalia na yuwaendelea, akawa wakaondoka masahaba wakaingia katika gurudumu la kujenga msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti huo baada ya kujengwa ulipomalizika, Msikiti, masahaba walipotaka kumwadhibu Mtume akamwambia la. Angalia alichokifanya ndani ya msikiti, anafanya dawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia yule bedui kwamba huu ni msikiti, haya uliyoyafanya hayasilihi katika msikiti huu, katika mahala hapa hayafai. Bilutfi billati hiya ahsan, anaonyesha kwamba msikiti sio nyumba tu ya kufungwa, sio nyumba ya kuingiwa na kufanywa ibada tu, bali pia dawa ifanyike ndani yake. Moja katika kazi za msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuunganisha kati ya familia, kati ya mume na mke ambao wameteta. Walikuwa wakija baadhi ya watu wamekosana na familia, wamekosana na wake zao, anakuja Rasulullah, mimi na mke wangu tumekosana jana, tumekwazana kidogo. Anaambiwa sawa, anaitwa mke wake, wanawekwa chini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya sulhu, anasuluhisha. Hii ni moja katika kazi za msikiti wa Bwana Mtume iliyokuwa ikifanya. Kwa hivyo si kwamba ni msikiti tu wa Bwana Mtume, hata hunu wetu twaweza kuifanya hilo, kuonyesha kwamba msikiti kazi zake ni nyingi. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ulitumika kama hospitali. Mmoja katika masahaba zake aliweza kupigwa na Makureshi au na Mayahudi, akaja pale hadi damu zatirizika. Mtume akafanya kazi ya kumfanyia dawa ndani ya msikiti wake. Hili ni kuonyesha kwamba msikiti saa nyingine inawezekana akaja mtu akawa mtu hapa ni mgonjwa, ikiwa tunao uwezo wa kumpa first aid hapa hapa msikitini, tuendelee nalo. Ni moja katika kazi. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyesha baada ya kumaliza kujengwa msikiti, akaonyesha kwamba msikiti wake ni bora, ni bora katika misikiti duniani. Mmoja ambao una fadhila kubwa ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid an-Nabawi. Akawa na maneno anasema, la tushaddu rihala illa ila thalathati masajidi, Masjid al-Haram wa masjidi hadha wa Masjid al-Aqsa. Akasema haifungwi safari kwa kukusudia misikiti isipokuwa misikiti mitatu. Ikiwa wataka kufunga safari kwamba mimi nataka fadhila ndani ya msikiti, basi kwa ajili ya kufunga safari, funga safari kwa ajili ya kwenda Masjid al-Haram Maka, ambao ndio uliokuwa top kushinda misikiti yote ulimwenguni. Kisha Mtume asema wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu Masjidun Nabawi ambao ulioko Madina. Wakati huo hauna mazulia, wakati huo haujajengwa na block, wakati huo hauna baba, juu ni makara ya mnazi na mitende, chini hakuna kitu, na swali kwenye changarawe, huku kando kando yake kumeekelewa tu yale majani ya mnazi ya mitende yamewekwa baada ya kudungwa dungwa vile visiki vya mitende. Hiyo ndio msikiti wa Mtume. Lakini leo alhamdulillah umejengwa vizuri, na Masjidul Aqsa ulioko sehemu za Palestina. Mtume akaweza kubainisha kwa nini ahitaji misikiti mitatu. Ni kwamba ukiswali Masjidul Haram wewe daraja yako ni ya juu. Ukiswali msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina, wewe Moja na zaidi kushinda misikiti yote na Masjid al-Aqsa vile vile. Kwa hivyo ni msikiti ambayo ina fadhila kubwa katika kushinda misikiti yote ulimwenguni. Jambo lingine alilofanya Bwana Mtume ni kuwa ameasisi msingi na akajenga msikiti, na ni kwa sababu ya kwamba apate fursa ya kuweza kuswali, apate fursa ya kufanya dawa yake bila ya matatizo. Miongoni mwa mambo aliyoweza kuyafanya Bwana Mtume ndani ya Madina alipoingia ni muakhatu baina almuhajirina wal ansar. Aliufanya undugu ambao ni wa hali ya juu mpaka wakafikiria mahala muhajirina na ansari wanaona kwamba mimi nikifa huyu ndugu yangu muhajir ana uwezo wa kumrithi mke wangu, ana uwezo wa kurithi mali yangu. Au ni muhajir amekuja Madina akapokelewa na Ansar, akifariki kwamba yule ndugu yake ambaye ni Ansar ana uwezo wa kumrithi yeye kwa chochote. Lakini hili jambo likafutwa na Qur'ani kwamba Mtume alipowafanya mandugu, kwa sababu wale Ansar Muhajiri walipoingia ndani ya mji wa Madina, kila mmoja alijitolea kwamba yuko tayari, mpaka inafika mahala anamwambia yule ndugu yake Muhajiri ambaye ametoka Maka kuingia Madina, anamwambia mimi nina wake wanne, chagua yoyote ulomuona amekupendeza, mimi nampa talaka, akimaliza ida lake uozeshwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi niko radhi. Ikafikia mahala mtu yuko tayari kwamba mimi nina mashamba matatu, chagua lolote ulipendalo, mimi na ukisha niambia hili ndio nilipendalo, pale pale na ni transfer kwa jina langu la kuwa ni la kwako. Yaani yale mahaba, mafungamano, ule undugu uliojengwa na Bwana Mtume ulikuwa ni undugu wa hali ya juu. Ndiyo Qur'ani ikawasifu kwamba hawa ni watu wenye imani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, wale ambao kwamba wamejichagulia nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba iliyostawi kisawasawa, ai kwamba wamechagua kwamba Madina ni dola ya Uislamu, wal iman, na wakakubali kwamba sisi tutakuwa ni Waislamu. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wawapenda mapenzi ya dhati wale walokura waloingia kwa wao, ikawapelekea wao mambo gani? Wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu, ikawa hawapati jambo lolote katika nafsi zao, wakaona kwamba sisi tuna haja kuliko wale muhajiri. Muhajiri wana haja zaidi kuliko sisi. Siku moja kuliletwa hadi, yani kuliletwa kama kichwa cha mbuzi kikaletwa katika mji wa Madina. Mmoja katika maansari alipokipokea akaona kwamba huyu jirani yangu muhajiri ana uhitaji zaidi kuniliko mimi, kikasonga. Yule muhajiri Sio kama sisi tuna undugu wa kanjanja kanjanja, leo tuko pamoja, kesho tukiondoka kila mmoja kwake kwake. Tuna undugu wakati mwenzako ana chake, basi mnakuwa madugu. Akifilisika wewe naye si ndugu. Huo si undugu. Maansar walikuwa tayari afilisike yeye, lakini ndugu yake muhajir awe ni tajiri. Mtume akawa baadhi ya watu hasa akawaonyesha kwa majina. Sayyidina Abu Bakri akampa Ka'b ibn Zuhair, akamwambia huyu atakuwa ni ndugu yako. Akaonyesha Salman al-Farisi, akapawa ndugu yake, akawa ndugu yake ni Abu Darda na wengineo. Mtume akawataja kwa majina, wewe ndugu yako ni huyu, wewe ndugu yako ni huyu, wewe ndugu yako ni huyu, wote kuonyesha kwamba watu wafaa kuwa pamoja, kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, muwe kitu kimoja. Hili ni moja katika mambo Mtume aliyoyatengeneza, aliyoyaasisi ndani ya mji wa Madina. Miongoni mwa mambo Mtume aliyofanya ndani ya Madina, ijadu suqi lilmuslimina, ni kuasisi na kuweka soko ambalo litakwenda kulingamana na nidhamu ya Uislamu. Yaani ni soko la Uislamu, ni soko la Uislamu ambalo ndani watakuwa wanaomiliki ni Waislamu, ndani watapeleka mambo yao Kiislamu, zile shuruti zote za Uislamu, soko kama lile lazima liende nalo. Kwa nini? Kwa sababu je, Madina kulikuwa hakuna soko? Soko lilikuwepo, lakini soko lililokuwa Madina ni soko la Wayahudi, na Myahudi hapeleki mambo yake kisheria ya Uislamu. Myahudi hupeleka Kiyahudi. Kwa hivyo mambo ya interest kwake yeye ilikuwa ni kawaida, mambo ya riba ni kawaida, mambo ya dhulma ni kawaida. Ikawa Mtume jambo lile la mtia dhiki, hata wale maansari waliokuwa ndani ya Madina walikuwa wakitaka kwenda kuuza, mtu ana mali yake akitaka kuuza ndani ya soko lile lazima alipe. Sasa lile jambo likawa la mkera Bwana Mtume, ikabidi ni lazima atengeneze soko. Mtume akatafuta ardhi, akainunua ardhi kama ile, ikasimamiwa na Abdurrahman ibn Auf ambaye ni mmoja katika masahaba alikuwa ni matajiri, akaisimamia ardhi kama ile kuinunua. Mtume akaiweka ni soko la Uislamu, na ndani ya soko lile Mtume alikuwa hakubali mtu yoyote Muislamu kufanya ghushi, hakubali Muislamu kuchukua hongo, hakubali Muislamu kunyang'anya Muislamu mwenzake, hakubali Muislamu kufanya dhulma ndani ya soko kama lile. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatembea tembea katika soko kama lile. Alipokuwa akitembea, akaenda akafika mahala akaona tende zinazouzwa, akawa zimempendeza Bwana Mtume, kana kwamba ameona wataninunulia familia yangu. Mtume kutia mkono hivi, tende za juu ni nzuri, lakini zilizokuwa chini zina maji maji, yani kuonyesha kwamba hizi za chini zimeanza kuharibika. Mtume pale pale akaonekana Mtume Muhammad amekasirika, uso umekuwa tayari amekasirika. Wale masahaba waliokuwa pamoja naye watembea naye wakajua kwamba kuna kitu hapa, Mtume hawezi kasirika hivi. Kisha Tumia uslubi mzuri. Mtume hakumwambia kwamba mbona wewe wafanya hivi, amwambia laisa minna man ghashana, si miongoni mwa Waislamu yoyote ambaye atafanya ghushi. Yaani hivi mtu anaweza kuweka kitu kizuri juu kisha chini ni kibovu, kama namna tunavyouziwa kule sokoni. Ukienda hebu chunguza chunguza vile viazi vinavyopangiwa mafungu, utajua haya tunayozungumza ni ya kweli au tuyachukua wapi zile tomato tomato. Ukifika sokoni, hebu fanya ukaguzi, utaona hali zinazokwenda. Mtume akawa amegeuka uso wake kwa kuyazungumza maneno haya. Yule muuzaji akajua wazi, hapa mimi nilikosea. Baadaye Mtume akamwita kando, kwa nini ufanye hivi? Weka zile nzuri kando, weka zile ambazo kidogo ziko zina tashwishi kando, ziweke zote, hii bei yake na hii bei yake. Mtu ataangalia uwezo wake, ikiwa amependezewa atanunua, ikiwa hataki atanunua zile nzuri, lakini usifanye ghushi. Uislamu haupendi hivyo. Ikawa ni funzo kwake yeye na wengineo, likawa lile soko la pale laendeshwa Kiuislamu. Mtume akawa anawafundisha, ukipima zin wa ardhi, pima na umwegezee mtu. Ikafika hadi kwamba watu watoroka soko la Mayahudi, Mayahudi wenyewe waacha soko lao waja kwenye soko la Uislamu. Hili ni moja katika mambo aliyotengeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina. Tukimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina, kwa kuwa ni dolatul Islamia, ishafanya istiqrar kwamba ni dola ya Uislamu, ilikuwa ni lazima kupatikaniwe maaskari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu alichokifanya ni kwamba itikhadhu jaish almuslimina lihimayati almadinati almunawwara, ni kuweka jeshi la Waislamu ambalo litalinda mji wa Madina na kuweka baadhi ya watu ambao yatataba akhbaru lyahudi wal Quraish, na kaweka jeshi lingine ambalo hawa ni wenye kutembea tembea huku mitaani wakifuatilia habari za Makureishi wale ambao ndio maadui zao. Na taban ndivyo inavyokuwa mji wowote, dola yoyote ni lazima iweko ina majeshi wake. Leo ukiona nchi yetu wameweka wanajeshi katika mipaka, halikuanza kwetu sisi, limeanza na Bwana Mtume. Yeye ndio aloweka majeshi katika mipaka ya mji wa Madinatul Munawwara kwa ajili ya kuulinda mji wa Madina, kwa sababu yeye ni mtu ana maadui wengi. Yeye afanya dawa, maadui kwake ni kitu cha simple. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kuwepo na majeshi ambao wataulinda mji wa Madina in case wale maadui waliokuwa nje ya Madina wakitaka kumvamia, wale majeshi ndio watakaopambana nao. Kwa hivyo tusoma kwamba ikiwa tuna uhitaji katika mahala popote, ni kwamba ni lazima kuwepo na majeshi, ni lazima kuwepo na watu ambao watasimama kulinda mahala pale. Hakuna dola yoyote ambayo Lazima wale majeshi wapatikane ili mipaka yetu na nchi yetu iweko salama. Lazima kuweko na jeshi ambalo linalinda nje ya mji na ndani ya mji, na hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa la mali, haya ndiyo yale machache ambayo tumeweza kuyadondoa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi ihtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.